Hebu tulia katika jina la Yesu. Tumbo likatulia, dogo akatulia, mpaka mahubiri akaisha, dogo hajanisumbua. Nashukuru sana na Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, hiyo siku nilipokea nguvu ya ajabu. Kipindi mtumishi wa Mungu anasema naona nguvu kubwa inashuka, mimi nilikuwa siwezi kuomba hata masaa mengi. Hiyo siku nilipokea nguvu ya kuomba, niliomba hiyo siku kupita kawaida. Nilisikia kama mgongo huku nilikuwa nasumbuliwa na mgongo, yani kama vitu vinachomoka. Tangia hapo nikapokea nguvu, sasa hivi niko vizuri na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemleta mtoto wangu, alikuwa anasumbuliwa na kichwa, alafu anasumbuliwa na tumbo. Sasa hivi wamemuombea tumbo akaanza kuharisha, angalau afadhali sasa hivi, na kichwa afadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Nasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Margaret Nation. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji alionitendea. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la chini upande wa kulia na upande wa kushoto. Hata kama nikilala nikijinyosha hivi nasikia maumivu. Siku hiyo mtumishi wa Mungu alipofundisha, baada ya maombi nisikia nguvu ya Mungu, nilitoka pale pale, nilidondokia pale. Nikawa pale nimeomba. Baada ya kuwa yale maombi sasa nimemaliza, nikasimama, nikasema ngoja nijinyoshe nione kama yale maumivu yameisha. Nilijinyosha kwa staili fulani hivi, kuna mtu aliyenigundua yale maumivu sikuyasikia hata sasa hivi. Mara nikaenda, haikutosha. Amen. Haikutosha, nilipoenda bwenini kulala, ilipofika pale asubuhi nikasema ngoja nijaribu tena, nikajinyosha tena, yale maumivu sikuyasikia hata sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Makofi kwa Bwana Yesu. Wacha tuishie hapo kwa sasa. Kwa watumishi nikusihi sana, ondoa kiburi. Ondoa nini? Mungu anamtumia mtu yoyote aliyemkusudia kumtumia. Wapo mliolaumu kwa nini nilimpa Eric. Kama wewe ni Roho Mtakatifu tutaona. Lakini na uhakika hiyo karama yako itapukutika. Hatuhitaji mtumishi mwenye kiburi. Na mimi sina mtumishi mmoja. Nina mamia ya watumishi. Sio lazima uwe wewe. Huduma hii ni ya Mungu, wala sitafuti umaarufu. Kila atakayesimama Mungu atamtumia. Kwa hiyo wale ambao mmekuwa na tatizo hilo moyoni, kwa nini Eric alisimama? Nimewaita hao makusudi ili kukujibu. Lakini waangalie sana, karama tunapewa na Mungu, sio na mwanadamu. Zitatoka, wala mimi sisemi itoke, ila itatoka. Haiwezekani upokee kitu hapa cha Mungu, cha kumtukuza Mungu, ukafanyie kwa matakwa yako na kiburi na kujiinua. Hapana. Natamani wote hapa muwe na uwezo wa kutenda haya mambo. Wenye shida ni wengi, shamba la Bwana ni kubwa. Kwa nini uwe wewe peke yako? Kuna watu huwa mnataka kujimilikisha hii huduma. Hapana, sina mtu maalum. Sina mtu.
Yeyote atakayesimama Mungu atamtumia. Sasa nyinyi ambao Mungu anawatendea halafu hamtaki kushuhudia, uko sawa na wale wakoma 10, alirudi mmoja, 9 wakauliziwa wako wapi? Haiwezekani tangu Jumanne shuhuda ndio hawa. Kuna walioshuhudia wengine? Haiwezekani. Yaani Mungu hajafanya chochote kwako. Eh? Haya, masomo ya leo nayaahirisha kwa sababu yote ni ya kupokea na huna uwezo wa kupokea. La nchi umeshindwa na hayo unashindwa. Hapo huko chuoni leo ilikuwa siku ya kuweka watumishi wakfu na kuachilia watu waende kwa mataifa. Haitakuwepo. Hamko kwenye kiwango cha imani. Haujamaanisha nitakuwa nafanya mwenyewe bila Mungu. Mnanielewa? Na wale wa zamani, mwisho kongamano hili nisiwaone tena. Mwende katumike. Una miaka 20 kwenye huduma hii, usikanyage tena hapa, kwa sababu huna faida. Hii ni huduma ya kuleta ukombozi. Hatutengenezi dini wala hatufanyi kijiwe, wala si unakuja kuchukua masomo uleti wengine wapone, unachukua masomo kwa kujitukuza. Hapana. Wewe nenda mwenyewe kapige hesabu. Kuanzia miaka 15 usikanyage hapa. 20 na kuendelea usije. Tunataka tutengeneze wengine. Kama unaenda kufa kiroho, shauri lako. Uweze ukajifunza miaka 20, hata chuo cha Biblia miaka 3 tu na wanafanya kazi. 20 yote unafanya nini? Na hakuna kinachofanyika. Nikija uliko kulisha kufa. Sawa? Hamunielewi kumbe. Mimi nimemaanisha na Mungu wangu. Pita mbele wewe. Kidindima pita mbele. Mathayo pita mbele. Pita mbele. Hii ni mara yenu ya mwisho na msirudi tena. Pita mbele. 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 Nisiwaone hapa.
Mbele. Geukieni mbele. Kwa nini hamfanyi kazi ya Mungu? Sogeza hii taa huku kidogo. Pita huku wewe. Wengine nimewaambia muachie makanisa, hamtaki kuachia. Hamjaitwa kuchunga. Nenda kazini. Utakapopata ajali tena utakufa, utapitiliza. Ajali zote ni kwa sababu hufanyi Mungu anachotaka. Nenda kazini. Mungu atakubomoa. Nenda kazini. Funika macho. Manase na Meshaki, sogea huko. Huko. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Unatafuta watendakazi shambani mwako. Uliwapata hawa lakini hawakutaka kwenda. Bwana, ninawatoa mahali hapa kuanzia leo ili wakaifanye kazi yako. Naomba neema yako iwe juu yao katika kutumika kwao. Uweza wako uende pamoja nao. Wasiwe sababu ya watu wako kupotea. Pokea nguvu ya utume. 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 Pokea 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 utume. Mwende mkaifanye kazi. Kama una kanisa na Mungu hajakuweka, achia kanisa. Nenda hubiri uamsho. Nenda ponya wagonjwa. Nenda fungua waliofungwa. Nenda saidia wanaoteseka. Uweza wa Bwana uende na wewe. Nguvu ya kuponya, nguvu ya kufungua, neema ya kuhubiri, neema ya kufundisha iende pamoja na wewe. Watu wengi wakaokolewe, watu wengi wakaponywe, watu wengi wakasaidiwe, watu wengi wakafunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Kongamano lijalo msije hapa. Nataka kuja kuona kazi mnayoifanya huko. Mnaweza kurudi. Nataka watu, hebu tusome maandiko haya kwanza. Alafu mtu wa namna hiyo, kuna watu mmefanyiwa upasuaji na unakusumbua. Bwana alishasema kabla hujaja. Sasa kuza imani yako. Wengine umepona kwa nje, ndani hapajapona.